Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa katika iman, watazamaji, katika mada kama hizi ambazo kwamba tunaendelea kuhusiana kuweza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumfahamu na haki ya kumwabudu. Tunachukua tena fursa kama hii kuelezana kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha katika ujumbe aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulielezea katika darasa yetu kuhusiana na kuiogopa shirki, kwamba shirki ni kitu kikuu kibaya, inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa, ambayo kwamba ni hatari. Wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu mshirikina popote atakapokuwa duniani na akhira, hawezi kufaulu, atakuwa ni mwenye kula hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumzia habari zote kuhusiana na ushirikina mpaka tukafika katika darasa yetu iliyopita, katika darasa ambayo kwamba tumeitanguliza ikapita, tukuhusiana tukaelezana na kupeana nasaha kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na pupa na uoga kuelezea ummati wake kuhusiana na shirki. Hakuacha, kaelezea hata shirki ndogo. Tukaizungumza katika mada iliyopita kwamba shirki, wale ambao kwamba wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa riya, alieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wanaangalia mtu mwingine, kwamba mtu fulani anione kwamba mimi ninaswali vizuri, mtu fulani anione kwamba mimi ni bora, ninatoa sadaka, ninafanya kitu hiki, nina pesa, nafanya kitu kama hiki, kwa ria. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia siku ya Kiyama hatomlipa ikiwa hatotubia mtu kama huyu na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akazungumza katika hadithi kama hii kwamba anasema kwamba nendeni kwa wale ambao kwamba mnawaomba nyinyi, alikuwa mkiwaonyesha kwamba hii ibada kwa ajili ya wewe, ninafanya tazyin kwa ajili ya wewe, je, mtapata malipo? Jawabu tukalikuta kwamba hakuna, hatuwezi kupata malipo. Hadithi hii imetoka katika Bukhari. Qala lahu suhba, qala al-Bukhari kwamba huyu bwana Amr ibn Mahmud ibn Labid alikuwa na suhba zama hizo, alikuwa yuko karibu, yuko na habari za kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile kwamba alikuwa na liqa, alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahmud ibn Labid kwamba alimuona, aliweza kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuweze kufahamu mambo kama haya na tuweze kujiepusha na mambo kama haya ili tuweze kuwa Waislamu safi. Lidhalik qala Nabii sallallahu alaihi wasallam min hadithi Hudhaifa ibn al-Yamani an Abi Bakra an an-nabii sallallahu alaihi wasallam an Abi Bakr an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala ash-shirku akhfa min dabibi an-naml, kwamba shirki imejificha kuliko yule mdudu chungu, kama vile min dabibi an-naml, kama vile mdudu chungu ama vitu vile ambavyo kwamba anabeba sisimizi. Imejificha ile shirki kwamba Waislamu hawatuwezi kuijua sawa sawa, isipokuwa tuangalie kwa dakika, tuangalie kwa ndani kwamba shirki ni kitu gani. Tukifanya hivyo ndio tutaweza kujiepusha na ushirikina. Lakini tukiangalia sathia juu tukaona kwamba labda shirki ni kwenda kuabudu labda mizimu peke yake, ni kwenda kufanya kitu fulani labda katika makaburi, hasha wakal. Shirki ziko sampuli nyingi ambazo kwamba tutazielezea katika mlolongo wa darasa zetu kama hizi kuhusiana na habari za ushirikina. Tutazieleza katika namna gani sampuli hizi ambazo kwamba za shirki, ukifanya hivi utakuwa mshirikina, ukifanya hivi utakuwa unamshirikisha Allah, ukifanya hivi utakuwa wewe umefika katika daraja ya ushirikina.
Hizo katika darasa zetu na katika majalisi kama hizi zetu ambazo kwamba tumezianzisha na tumezianza kuelezea Waislamu, basi tutazielezea moja baada ya moja kuhusiana na habari za ushirikina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shirki imejificha kama vile mdudu chungu ama mzigo ule wa mdudu chungu ambaye kwamba huwezi kumuona, ni ndogo, huwezi kumuona, ile mzigo anaobeba sisimizi ni mdogo kabisa. Shirki imejificha katika kiasi hicho. Ndio maana akazungumza kuhusiana aria ni miongoni mwa ushirikina, kwamba itakuwa wewe pia unaingia katika kundi la washirikina, unatakiwa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekelezea ibada haki ya kutekelezewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee Abdullah ibn Mas'ud, anna nabiyya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man mata, yoyote atakayekufa, wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yoyote atakayekufa hali ya kuwa yeye alikuwa maisha yake anamuomba Mwenyezi Mungu, anaomba vitu vingine, Mwenyezi Mungu anamfanya kwamba ni miungu ni mingi, dakhala an-nar, ataingia katika moto wa Jahannam. Kwamba yeye anaomba vitu vingine, anaomba iki, anaomba iki, anaomba iki, Mwenyezi Mungu anawafanya miungu mingi, anayetakiwa kuombwa ni Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye kila akiingia hapa anaomba hiki, kila akitoka hapa anaomba hiki, kila akitoka hapa anafanya hiki. Tunamuingiza yeye katika shirki, anakuwa yeye ni mushrik, anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Idha sa'alaka ibadi, wewe na mimi ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anapiga kelele, anatangaza, wa idha sa'alaka ibadi, anamwambia Muhammad, akikuuliza waja wangu wote habari zozote waeleze mimi, waniombe mimi. Wa idha sa'alaka ibadi, ukitaka kuuliza kuhusiana na mimi, ukitaka maombi kutoka kwangu, basi waniambie mimi. Wakitaka maombi shida zozote, kwamba waniambie mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waniombe mimi, mimi ndiye niwaambie kwamba mimi niko karibu, ninakubali maombi ya mtu yoyote atakayetaka kuomba, basi mimi maombi yote ninayakubali, ima uyapate hapa duniani ama uyapate kesho akhera, kwa sababu maombi yanaweza yakawa unayapata direct hapa hapa, ama maombi saa zingine unaweza kuyapata ukasubiri siku ya akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea maombi kama yale, ukawa unayapata katika akhera. Ama inakuwa maombi saa zingine yanacheleweshwa, mtu anaweza kukaa miaka 5 6 pia hujui kwamba umesema umeomba vitu gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia, alafu baadaye unaweza kukumbuka ama usikumbuke kwamba mimi nilimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, ndugu katika imani, ndugu katika Uislamu, tuweze kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka vitu gani na anakataza vitu gani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, an-niddu ash-shabih, kwamba nidd hii fala taj'alu lillahi andadan wa huwa yad'u min duni llah, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan. An-nidd, qala Ibn al-Qayyim, an-niddu ash-shabih, kumfanya yeye Mwenyezi Mungu yuko sawa na kitu fulani, kumfananisha Mwenyezi Mungu, kumfanya huyu pia huyu mwanadamu mwingine ama mzimu ama kaburi ama sanamu lina uwezo kama uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kufananishwa na kitu kama hicho. Lidhalik, kwa hilo basi, wapenzi watazamaji, an-nid, ittikhadhu nid ala qismain, kufanya au kujalia kuwa andada shabih viko katika sampuli mbili. Iko sampuli kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharikan fi anwa'i al-ibada au baadhiha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namba ya kwanza au jambo la kwanza, an yaj'alahu lillahi sharikan, Ni kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anamshirika, kwamba yeye yuko pamoja na mtu fulani au na kitu fulani wanashirikiana. Fi anwa'i al-ibada, katika sampuli za ibada, au baadhiha, katika zile sampuli za ibada, au baadhi, sio zote, lakini ukachukua baadhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema wewe utakuwa wa shirkul akbar, wewe pia utakuwa umefanya jambo la shirki kubwa ambao kwamba inatoka wewe katika Uislamu, inakutoa Muislamu kama wewe. Ukifanya hivyo, ukiwa umechukua jambo kama hilo, utakuwa wewe umekwenda katika njia ambayo kwamba si sahihi, ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Utakuwa umeenda njia ya makosa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza. Wathani, jambo la pili, hizo nid, sampuli za nid, kufanya shabihi tulizosema kwamba ala qismaini. La pili ni makana min anwa'i shirki al-asghar, ni miongoni mwa sampuli za shirki ndogo, miongoni mwa shirki ndogo. Kakauli rajul, kama mfano, kakauli rajul, kama neno la mtu ambalo anasema mashaa Allahu wa shi'ta, ni kumwambia mtu mashaa Allahu wa shi'ta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka, yani mathalan mfano na wewe pia, yani wote ukawafanya lile jambo ambalo kwamba alilofanya Mwenyezi Mungu atakalotaka na wewe, mashaa Allahu wa shi'ta, kwamba wewe pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hili labda litakuwa hivyo, utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umemfanya yeye ni shabii, wako sawa sawa, anaweza kupitisha jambo kama hili na kulitekeleza jambo kama hili. Hiyo itakuwa ni miongoni mwa naria, hiyo itakuwa miongoni mwa madhambi, ni shirki ndogo. Faqad thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam lamma qala lahu arrajul ma shaa Allahu wa shi't qala aj'altani lillahi nidda, je, umenitaka umenifanya mimi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wote tuna uwezo kama wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kupitisha jambo na kukataza jambo lisifanyike, mimi umenifanya ni kama miongoni mwa watu kama hao? Bal ma shaa Allahu wahda, sema analotaka Mwenyezi Mungu peke yake ndio linapita, lile analotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma shaa Allahu wahda, analotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Usinishirikishe mimi ukaniambia kwamba ma shaa Allahu wa shit, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe, la, qul ma shaa Allahu wahda, akitaka Mwenyezi Mungu peke yake jambo hili litafanyika. Usinikusanyishe mimi kwamba na Mwenyezi Mungu kwamba ndio tutaweza kufanya jambo hili. Kasema masha Allahu wa shi'ta au masha Allahu wa shaa fulan, na akitaka Mwenyezi Mungu na akitaka fulani ndio jambo hili litakuwa. La, hiyo ni shirki ndogo ambayo kwamba ni miongoni mwa nid, shabihi, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana idadi na vitu vingine. Kwa hiyo Muislamu katika iman uweze kufahamu jambo kama hili kwamba pia ni miongoni mwa ushirikina. Usiseme kwamba masha Allahu wa shaa fulani, Mungu na Muhammad, ukawa labda unaapa unasema Mungu na hapa billahi wa rasuli, kwamba umemfanya Mwenyezi Mungu mtume pia yuko pamoja kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ushirikiano, katika nguvu, katika uwezo. La, lazima useme masha Allahu wahda. Ukifanya hivyo utakuwa wewe ni Muislamu na umeepukana na ushirikina. Mpenzi mtazamaji, ndugu katika iman, tuweze kufahamu maneno kama haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuweze kuyaepuka. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefaulu katika dunia yetu na kesho akhira, na tutakuwa ni wenye kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa fursa kama hii ndogo tunaweza kupumzika katika jisa yetu kama hii ili tuweze kuendelea katika muda unaokuja. Wabillahi at-tawfiq.